Hivi unajua kwamba kupata dalili za tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu ama kupata choo kinachokatika katika kama cha mbuzi ni moja ya dalili za magonjwa hatari zaidi katika afya yako? Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako hasa ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo hatari zaidi kama kuvimba miguu na ukiitomasa miguu hiyo linabaki shimo kama ndizi mbivu, wasiliana na Fazagate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asilia na mimea. Wapigie kwa nambari hizi zinazopita hapo chini katika video hii inayotiririka hapo, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo wewe chukua usafiri wako wa 1000 tu, na baadaye utakufikisha hapo kwa dakika chache zaidi, na unaweza ukakutana na Dr. Fadhil Emil. Ni rahisi sana, na hatimaye huenda Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi katika magonjwa yanayokusumbua. Leo hii nimekuletea miji ya kale zaidi duniani ambayo bado ipo hadi leo hii. Nadhani utakubaliana nami, hakuna anayejua umri sahihi kabisa wa dunia tangu kuwepo kwake, ila ni Mwenyezi Mungu tu. Pamoja na hayo, binadamu aliishi miaka mingi ambayo pia hakuna anayejua umri halisi kabisa wa tangu enzi hizo. Lakini katika kumbukumbu ambazo zimebahatika kuhifadhiwa, zipo sehemu ambazo za zamani zaidi, na hadi leo hii bado binadamu anaishi katika sehemu hizo. Leo hii nimekusogezea dondoo kadhaa za miji ya kale zaidi ambayo mpaka leo bado ipo. Wengi tunafahamu kwamba hii ni karne ya 21, lakini ukirudi katika historia kuna miaka takribani mingi sana imepita kushinda hata hii miaka ambayo tunaishi. Utafahamu kuna historia nyingi zinaelezea miaka milioni iliyopita, miaka maelfu na maelfu iliyopita. Utashangaa kwa nini sasa tupo katika miaka ya 2000. Hilo ni jambo mtambuka sana. Unahitajika sana kusoma au kusikiliza vitu tofauti tofauti ili uweze kufahamu kwa nini imekuwa hivyo. Basi ngoja nitiririke na miji 10 ambayo ni ya kale zaidi hapa ulimwenguni. Mji wa kwanza umeshikwa na mji mtakatifu, mji unaofahamika kwa jina la Jerusalem. Huu ni mji mtakatifu na ni mji wa kihistoria zaidi kwa dini kuu tatu ambazo ni Uislamu, Ukristo na Uyahudi. Mji huu upo katika nchi ya Israel na inasemekana kwamba mji huu ulikuwepo takriban miaka 4000 iliyopita. Mji huu ndipo ulipokuwa msikiti mtukufu wa Masjid Al-Aqsa. Vile vile watu wa dini ya Kikristo huenda kuiji huko, yaani kudhuru huko kwa ajili ya kumbukumbu mbalimbali ambazo watukufu wao waliishi katika sehemu hizo. Huenda kutembelea huko ili mradi kwenda kujifunza mambo mbalimbali yaliyokuwa yanahusiana na dini yao. Na muonekano wa mji wa Jerusalem ni mji wa kuvutia sana, ni mji ambao hakika ni mji ambao hauwezi kufanana kabisa na miji ya kisasa. Unaonekana ni mji wenye kupendeza sana na harakati tofauti tofauti za kiuchumi zikiwa zinaendelea hapa kila siku, na watu wake wanaonekana ni watu wenye furaha muda wote, kwani wao wanaamini ndio watu wanaoishi pahala patakatifu hapa duniani. Mji wa pili unaitwa Varanasi. Huu mji unapatikana nchini India. Historia za Kihindu zinaonyesha kuwa mji huu ulikuwepo zaidi ya miaka 5000 iliyopita, lakini baadhi ya tafiti zinaonyesha kuwa mji huu ulikuwepo tangu miaka 3000 tu iliyopita na si 5000. Licha ya kuwa na miongoni mwa miji mikongwe zaidi nchini India, lakini ndio mji ambao kwa dini ya Wahindu huu ndio mji mtakatifu zaidi kuliko yote hapa ulimwenguni, na ndiyo sehemu yao ya kufanyia hija, kwani kuna mambo matakatifu sana katika mji huu. Kuna tamaduni nyingi sana za Kihindi huwa zinafanyika hapa, na muda wote mji huu umekuwa ukionekana ni mji wa utaratibu na dini ya Kihindu. Hapa ndipo mahala pake, kwani muda wote ibada tofauti tofauti huwa zinafanyika hapa. Mji nambari 3 unaitwa Luoyang. Katika bara la Ulaya, miji mingi ilijengwa zaidi ya miaka 4000 iliyopita. Katika upande wa Asia, huu ndio mji mkongwe zaidi ambapo unapatikana katika nchi ya China, na mji huu kamwe majengo yake hayaishi kuvutia, na kila mtu katika mji huo wa Luoyang utamuona nje akiwa anafanya shughuli zake tofauti tofauti. Wengine hula kabisa nje katika barabara za mji huo, kwani ni mji ambao unavutia sana na mandhari yake ni nzuri, na majengo yake hayaishi, kwani muda wote huonekana ni majengo ya thamani zaidi. Mji nambari 4 ni mji wa Lai.
Mji huu unapatikana katika nchi ya Iran, ni karibu kabisa na mji wa Tehran. Mji huu unasadikika kuwepo zaidi ya miaka 6,000 tangu kuanzishwa kwake, na mji huu ndio umekuwa kivutio kikubwa sana cha watalii kutokea nchi mbalimbali za hapa duniani kwenda katika nchi ya Iran, kwani ndio unasadikika ni mji ambao unazalisha wanasayansi wengi zaidi katika nchi hiyo ya Iran. Na wewe unaweza ukawa ni mmojawapo wa kwenda kutembelea katika mji huu, kwani ni mji ambao unavutia sana. Mji nambari 5 unaitwa mji wa Sidon. Mji huu ambao ulikaliwa kwa zaidi ya miaka 6,000. Mji wa Sidon pia ulikuwa ni mji muhimu sana kwa sababu bandari kuu katika bahari ya Mediterania unapatikana katika mji huu. Mji huu unapatikana katika nchi ya Lebanon. Umekuwa ni kati ya mji ambao umejengeka sana katika nchi hiyo ya Lebanon, kwani wananchi wake wote utawaona wapo pembezoni katika bahari ya mji huo. Ni mji ambao unavutia sana. Huo ni mji unafaa sana kutembelewa, kwani muda wote umekithiri amani, utulivu na upendo wa dhati kabisa kati ya wananchi ambao wanaishi katika nchi ya Lebanon, hususan katika mji huu wa Sidon, na muonekano wake ndiyo kama hivyo ulivyo. Mji nambari 6, mji huu unaitwa Aleppo. Utafiti unaonyesha kwamba mji huu ulikuwepo kwa takriban miaka 13,000 iliyopita. Ni miongoni mwa makazi ya zamani zaidi ya binadamu hapa duniani. Mji huu unapatikana katika nchi ya Syria. Aleppo ni miongoni mwa mji ambao una idadi kubwa zaidi ya watu, ingawa vita vya wenyewe kwa wenyewe viliathiri kwa kiasi kikubwa sana idadi ya shughuli za kiuchumi kwa ujumla zilipungua kwa kiasi kikubwa katika mji huu wa Aleppo, na watu wengi walihamia katika miji mingine na nchi zingine kuepuka vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini mji huu umebaki ni kuwa historia kubwa sana katika nchi ya Syria, kwani ndiyo mji ambao ulikuwa unaongoza kwa idadi kubwa ya watu, na pia hapa kuna historia kubwa zaidi kati ya Wayahudi na watu wa Palestine, yani hapa ndiyo kitovu chao inavyosadikika. Na muonekano wake mji huo ndio kama hivyo ulivyo, ni mji ambao unavutia sana. Kwanza, kati ya nchi ambazo zinapatikana Afrika na zina mambo mengi ya kujifunza, tena ni mambo ya kujivutia sana, ni nchi ya Egypt. Wengi tunaijua hii ni kama nchi ya Misri, yaani huko ndiyo makao ya Firauni. Hakika Firauni sio jina baya, lakini ni kutokana na matendo ambayo waliokuwa wanayafanya. Moja kwa moja hapa tunakutana na mji ambao ni mkongwe zaidi unaofahamika kwa jina la Faiyum. Mji huu unapatikana katika pembezoni mwa mto Nile. Ni mji ambao unasadikika kuwepo takriban miaka 4,000 iliyopita. Kulingana na hali ya ukame, watu wengi walihama katika mji huu, na hali iliyopelekea mpaka sasa mji huu unakaliwa na wakazi takribani 350,000, kwani watu wengi sana walikimbia mji huu kutokana na shughuli zao za kilimo zilikuwa zimeshindikana. Chanzo ilikuwa ni ukame mkubwa uliotokea na kuikumba nchi hiyo ya Misri katika miaka ya nyuma, na mpaka sasa umebaki ni kuwa mji wenye historia kubwa sana na mji wa kale zaidi katika maisha ya watu wa Misri. Mji nambari 8 unaitwa Plovdiv. Mpaka kufikia leo hii mji huu ni mji wa pili kwa ukubwa katika nchi ya Bulgaria. Hapo awali mji huu ulitawaliwa zaidi na watu wanaofahamika kwa jina la Wasunni. Hawa ni Waislamu lakini wamegawanyika katika dhehebu hilo la Wasunni, yaani wanafata sunna ya mtume wao. Wagiriki vile vile walitawala katika eneo hili na hatimaye walitawala Warumi. Lakini pia mji huu ulikuwepo kwa takriban miaka 6,000 iliyopita na huu ndiyo muonekano wake. Hakika ni mji ambao umechorwa rangi tofauti tofauti na majengo yao ni ya kuvutia sana. Utaona hapa ni rangi za pinki, rangi za kijivu, rangi nyekundu, za kijani na bustani zilizovutia zaidi. Na migahawa ndiyo kama hivyo unavyoiona imekaa kisimpo sana, na natamani sana nije kutembelea siku zijazo mji huu wa Plovdiv huko nchini Bulgaria. Nambari 9 imeshikwa na mji wa Argos. Huu ni mmoja kati ya mji ambao ilikuwepo kwa miaka mingi iliyopita katika bara la Ulaya. Mji huu unapatikana katika nchi ya Ugiriki. Ni mji ambao una historia kubwa sana, kwani mji huu umejengwa mnara mkubwa ambao umebeba historia nzima ya Wagiriki. Na hata hivyo, inasadikika kwamba hapa ndio majiniazi wengi sana wamezaliwa. Mji wa mwisho kabisa unaitwa mji wa Damascus.
Huu ni miongoni mwa mji mikongwe zaidi ulimwenguni. Ulikuwepo kwa takribani miaka 11,000 iliyopita. Mji huu unapatikana katika nchi ya Syria na sasa ndiyo ni miongoni mwa mji wenye wakazi wengi sana katika nchi hiyo ya Syria, takribani wakazi milioni 2.5. Unadhani ungependa kutembelea katika mji huu? Tafadhali sana, kama umependa kati ya hiyo miji 10, niambie ni mji gani umekuvutia kwa picha zake mahususi kabisa zenye mvuto na historia nzuri. Langu jina naitwa Ngalima, na hizo ni dondoo chache kuhusiana na miji 10 ambayo ni ya kale zaidi, yaani ya zamani zaidi hapa ulimwenguni. Hii ni Ananias Edgar TV. Ni kawaida sana kukupa mambo ya nyuma na tunakukumbusha jinsi gani ulimwengu wetu ulikuwepo. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika Ananias Edgar TV, na mimi napatikana kwa kuandika huko huko I am Ngalima katika mji wa Instagram. Bye bye.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.